Zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe, like, comment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali, kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii channel. Basi leo nimekuja na kitu moto, kitu matata ambacho utaweza kujifunza kwa siku ya leo na utaenda kufaidika sana. Basi kama wewe upo kwenye mahusiano, yani inamaanisha upo na mwenzako, uko na mpenzi wako, uko na mtu wako wa karibu ambaye unajua ndio mwandani wako, lakini unataka kujua sasa, yani ninachomaanisha upo kwenye mahusiano, yani bado hujaolewa na unataka kujua huyu mtu ananipenda au hanipendi. Leo tutaenda kulitumia epo ili kujua huyo mtu wako anakupenda hakupendi. Jamani, ni short and clear jinsi gani unaweza kumtambua huyo mtu wako kama anakudanganya au hakudanganyi kwa kutumia epo. Cha kwanza kabisa uwe na epo kama ili hapa. Ukishakuwa na epo, wapendwa wangu, utatulia katika chumba kilicho na utulivu bila makelele. Baada ya hapo, tafuta kisu. Ukishatafuta kisu, jamani, huu ni mfano, sitaenda kulikata epo langu, nitalila baadaye, nimelitunza la baadaye hilo, nitalila baadaye. Basi wewe nitaenda tu kukuelekeza kwa mifano hapa, wewe uta practice. Basi epo kama hivi, utachukua na kisu utalikata katikati. Hakikisha umelikata katikati ili likupe majibu yaliyo sahihi. Baada ya kulikata katikati, kama tunavyojua kwa ndani epo linakuwa lina mbegu. Basi baada ya kulikata katikati, kama ukiona mbegu zako zimekuja shufwa, jamani, kama ulikimbia darasani basi inabidi ugugo au muulize mtu namba shufwa ni namba gani, atakuelekeza. Lakini mimi kwa haraka haraka nitakwambia hapa ni 2, 4, 6, 8, ni namba hizo, ndo namba shufwa. Lakini kama ukikata epo lako zikatokea namba witili ambazo ni 3, 7, 9, yani ukaona kama hapo ndani ya epo imetokea namba witili, yani katika zile mbegu za hapo katikati, sasa ujue huyo mtu wako anakudanganya. Hiki ni kitu ambacho kiko very real, very sure. Just practice. Hakikisha unafanya kwa imani. Jaribu, lakini hakikisha unafanya kwa imani ili upate majibu yaliyo sahihi. Hakikisha umekata katikati, yani kama unavyoliona hapa hivi epo lako utakata katikati hapa katikati, na zikitokea ndani umepata mbegu zimetokeza upande kwamba zimetokeza ni namba shufwa, basi huyo ni mtu ambaye anakupenda sana na hakuongopei. Lakini kama imetokea namba witili, ndugu yangu, huyo mtu wako hakupendi. Ndio leo nimeamua kukupa hiki kitu, fanya, nunua, maepo ni very cheap, ni 500, 1000. Fanya hivyo ili kumjua mpendwa wako kama anakupenda kweli. Wewe unaweza ukawa unampenda lakini yeye mwenzako hana muda na wewe. Basi jaribu kufanya hivi, majibu utakayopata uta comment hapo chini ya comment section. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, comment na kushare ili uendelee kujipatia vitu vingine kutoka kwangu. Asanteni kwa kutizama, asanteni kwa kuwa na mimi na karibuni sana.